Sana.
Thank you very much.
Tukae.
Let us sit.
Na watu wanaosikia lugha moja
Those who understand only one language,
kama Kiswahili tu,
just say Swahili,
mtuwie radhi.
forgive us.
Mnapokuwa unafundisha
When you are preaching,
ni vizuri ufundishe uwe huru kwa lugha unayoisikia. Haleluya.
it's good to preach in the language you are comfortable.
Ila kila mmoja atapata chakula chake.
But everyone will get your portion.
Haleluya. Ninajua atakayefasiria atakuwa na sema lugha mbili kama inawezekana.
Another one who will interpret will use two languages.
Ila mnaona tuna vijana wengi wanahitaji kusikia neno la Mungu. Haleluya.
We have many young people, they want to hear the word of God.
Kama yule binti wa kwanza kumuuliza maneno matano katika lugha yangu ya taifa,
If you ask the lady the first words or in my language, they may not even know.
kimwambia leta sahana najua, lakini mwambie Yesu alipanda mlima atajua unasema nini. Haleluya.
When you say bring the bread, they may not understand. But when you say Jesus climbed the mountain, they may understand it.
Na usipokuwa na vijana ujue kwamba kanisa basi
And if we don't have younger people, there's no church.
vizuri nao wapate nafasi. Haleluya.
It's good for them to get a chance to understand.
Basi pia tunamsihi katibu
We're going to welcome the secretary
atumie muda shori aweze kukaribisha na tuendelee.
to use this time to welcome the second preacher.
Amen.
Amen.
Tupepee Bwana mikono. Amen.
Raise our hand to the Lord.
Amen.
Amen.
Are you ready to continue to hear the word of God?
Umejiandaa au uko tayari kuendelea kusikia maneno ya Mungu?
Amen.
Amen.
Let us welcome our second preacher.
Acha tukaribishe mhubiri wetu wa pili.
He is our parents,
Yeye ni mzazi wetu,
overseer pastor,
mkuu kiongozi.
the one who leads the Light Mission Pentecostal Church of America.
Yeye anayeliongoza kanisa la Light Mission Pentecost hapa Marekani.
We are asking him to please stand up
Tunamuomba asimame.
in his honor to welcome and tell us what God put on in his heart.
Ni heshima kumuinua ili atuambie kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
And welcome also his preacher, his interpreter.
Na tunakaribisha mkalimani wake.
Wangapi tuna Biblia?
How many do we have our Bibles?
Tupandishe mabiblia.
Raise your Bibles up.
Okay. Biblia nimesema Biblia, asante sana.
Thank you very much.
Naona kuna wengine ambao hawana Biblia.
I see some that don't have their Bibles.
Kama hauna Biblia ni shida kama.
If you don't have your Bible, it's a huge problem.
Tusome maneno ya Mungu
Let's read the Word of God
ambao tunapata katika kitabu cha Wakorintho wa pili
that we find in 2 Corinthians
sura 7
chapter 7,
mstari wake wa 9 hadi 11.
on verse 9 to 11.
Wakorintho wa pili sura 7
2 Corinthians chapter 7,
mstari wa 9 11.
verse 9 to 11.
Tunasoma katika jina la Bwana. Wakorintho wa pili sura 7
2 Corinthians chapter 7,
mstari wa 9 hadi 11.
verse 9 to 11.
Tunasoma katika jina la Bwana. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. 10. Maana Huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletao wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. 11. Maana angalieni, kuhuzunishwa kuko huko kwa jinsi ya Mungu kulileta bidii kama nini ndani yenu, na kujitetea, na kukasirika, na hofu, na shauku, na kujitahidi, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo lilo. Bwana atusaidie.
Amen.
Can you read?
Yes. In English, 2 Corinthians chapter 7, verse 9 to 11, the Word of God says, Now I'm happy. I am not happy because you were made sad. You were made sad. I am happy because your sadness led you to turn away from your sins. You became sad just as God wanted you to. So you were not hurt in any way by us. 10. Godly sadness causes us to turn away from our sins and be saved. And we are certainly not sorry about that, but worldly sadness brings death. 11. Look at what that godly sadness has produced in you. You are working hard to clear yourselves. You are angry and alarmed. You are longing to see me. You are concerned. You are ready to make sure that the right thing is done. In every way, you have proved that you are not guilty in that matter. Amen.
Amen. Kuna Kirundi au Kinyarwanda iko pale?
Any Kirundi or Kinyarwanda?
Kirundi, Kinyarwanda, kama upo unaweza kusoma.
If you have, you can read.
Dusome Abikorinto ba kabiri 7:9 kugera kuri 11. Noneho ndanezerewe, sinezerejwe n'uko mwagize umubabaro, ariko nuko uwo mubabaro wabateye kwihana, kuko mwagize umubabaro mu buryo bw'Imana, kugira ngo ntihagire ico mubura ku bwacu. 10. Umubabaro wo mu buryo bw'Imana utera ukwihana kuticuzwa kuzana agakiza, ariko umubabaro wo mu buryo bw'isi utera urupfu. 11. Ntimubona uwo mubabaro wo mu buryo bw'Imana ukuntu wabateye umwete mwinshi utyo, kandi ko wabateye no kwiregura no guhigimanga no gutinya, n'inkumbu n'ishaka no guhana, muri byose mwiyerekanye ko mwejejwe muri ivyo. Amen.
Amen.
Nafikiri Kirundi ni kama Kinyarwanda.
I believe Kirundi is like Kinyarwanda.
Na benu
It's the same.
na babondo mulemo. Mulemo? Ale bena na Biblia yebondo.
Babondo Muko.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nimotenda Biblia yebondo. Ele ole. Ah? Ye. E mwala alaka ye. Na mwalu shabile.
They're speaking Kibembe, guys.
Ay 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 ay. Sasa nataka niwaambie hivi. Kumbe acha vijana wetu wapotee sababu na ninyi Mnawapoteza.
I want to tell you. If our youth get lost, we're the ones causing it.
Hapa tungekuwa na Biblia ya Kibembe, basi Kibembe naye angaliweza kusoma
Here, if we had a Kibembe Bible, the Kibembe Bible, someone would have read.
na yule mwingine ajue Kiswahili akasikia maana yake ni kitu gani.
And the other person who doesn't speak Swahili, they could have understood.
Sasa ninyi hivi nikiosema Wabondo wote msimame, si mtasimama, si mko wengi?
If I say all the Babondos to stand up, all y'all going to stand up?
Ndio babole, yo babole. Hata Biblia moja.
Not even one Bible.
Okay. Sawa, ni vile venye tumezoea huko.
That's how we got used to it back there at home.
Tulizoea kusoma Kiswahili, lakini pamoja na hayo lugha tusisahau.
We're used to reading Swahili. But within that, we should not forget our language.
Tuko wote.
Are we together?
Tuko wote.
Are we all together?
Tumesikia maneno mengi mazuri,
We read many words, but good.
maneno ambayo ametuambia, aliyetufungulia
The words that opener that taught us,
ni maneno mazuri.
they are really good words.
Mtu kuwa katika kweli ya Mungu
A person to be the truth of God
na kutokuweza kujichanganya na mambo ya dunia.
and to not mix themselves with the worldly things.
Mtu akishaitwa mtu wa Mungu, huyo ameokoka.
If a person is already called God's person, they are saved.
Mtu akishaitwa mtu wa Mungu, huyo akiokoka hajichanganyi.
If someone is called a son of God, child of God, when they're saved, they don't mix themselves with others.
Tunapoona watu wanaoweza kujichanganya,
When we see people mixing themselves with others, those are people that have not been saved.
ni watu ambao hawakuokoka. Mtu yeyote yule anajichanganya,
Anyone who mixes themselves,
japo anaingia kanisani,
you enter the house of God,
haukuokoka.
but you are not saved.
Yeyote anaingia kanisani
Anyone who enters in the church
akianza kuchanganya na mambo ya dunia,
and starts mixing with the worldly thing, that person is not saved.
huyo hakuokoka na mbingu hataingia.
And heaven they won't enter.
Okoka, uwe na tabia ya Mungu.
Be saved and have God's behavior.
Okoka, uwe na tabia ambayo unaijua inampendeza Mungu.
Be saved and have behavior that you know is satisfied or praised God.
Shida tuko nazo katika siku za leo,
The problems we have today,
watu wanaokoka kipande,
people get saved halfway.
70% hawaokoke.
70% they are not saved.
Anaingia kanisani na anasema nimeokoka.
They enter the house of God and they say, I'm saved.
Maneno ya Mungu tumesikia hapa, tumesikia mambo mengi, lakini natamani nizungumzie neno hili,
The word of God we heard here, we heard many, many words. But I want to talk about this word, the word of salvation.
neno la wokovu. Wokovu ni nini?
What is salvation?
Na natamani kufundisha.
I want to teach.
Ikiwa unasikia haiko mzuri,
If you think it's not good,
ukiwa na muda utaniuliza.
when you get a chance, ask me.
Wokovu ni nini?
What is salvation?
Nikisema wangapi tumeokoka?
If I say how many we were saved,
Tunyooshe mikono ambao tumeokoka.
and let's raise our hand that who were saved.
Wachungaji mnaona?
The pastors, do you see?
Tunyooshe mikono ambao tumeokoka.
Raise your hand if you were saved. Yes.
Nimeokoka na furahi.
I was saved and I'm happy.
Zangu
My sins has been taken away.
na sasa
And now I've started working my Savior all the time.
aiwe nimeokoka
Kana furaha
na dhambi
na dhambi zangu zimetoka,
toka, nataka
kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
zamani za kale, zamani
Before I was arrested
na minyororo ya
in the chains of the devil,
nikamwendea Bwana Yesu
I went to Jesus.
akaniweka huru.
He made me free.
Jamani, kweli Mtu anasumbuliwa na dhambi
A person who's struggling with sin, and they walk through that sin, they are not saved.
na anatembea katika dhambi hizo, hajaokoka. Tusemeshe kweli, hajaokoka.
Truly, they have not been saved.
Awe nani, awe nani, awe nani, awe nani, awe profete,
No matter who they are, no matter whom they are. It doesn't matter if they are some kind, they're not saved.
hajaokoka. Na wokovu maana yake ni
And salvation means,
wokovu
salvation,
ni kazi ya kutafuta mwanadamu
it's a work to seek a human
ambaye alikuwa ni wa kuangamia,
that who had fallen,
ambaye alikuwa ni wa kufa, ambaye alikuwa hana uzima,
whom has died, whom don't have life,
akawa na uzima,
and then received life.
ambaye tamani kufa,
And then who was going to die?
mtu akaja akamtosha katika kifo.
And someone came and took them away from the death.
Mtu ambaye alikuwa amekwenda kuangamizwa,
Someone who was going to fall,
na mtu mwingine anakuja kumsaidia na mtosha, na hakuna mtu mwingine wa kuweza kuokoa mwanadamu na kumpatia maisha ya milele isipokuwa Yesu Kristo.
and another person came to help them. And then no one else who can save a human and give them eternal life if it's not Jesus Christ.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Wokovu
Salvation,
ni kazi kubwa,
it's a hard work.
na ndio maana tunatamani kusema hivi.
That's why we want to say this.
Nataka nizungumzie habari ya mambo ya wokovu.
I want to talk about salvation.
Kitu cha kwanza tunahitaji kujua,
The first thing we need to know,
dhambi ni kwa kiumbe mtu,
sin, it's what was created by a human, with a human.
na mtu kama ameokoka
And if someone is saved,
anakuwa na toba
they repent.
ambaye haitamletea huzuni.
The repentance doesn't bring sorrow.
Unakutana mtu ambaye amekuwa ameokoka,
You find a person who's saved,
anapotubu dhambi zake wala hafichi, na tena hata nong'onika.
when they repent their sin, they don't hide. And then they won't feel sorrow or be sad
Baada ya kutubu kwake,
just because they have repented.
baada ya kutubu
And after repentance,
hataona woga.
they won't feel fear.
Sababu ya nini?
Why?
Hiyo ni toba ambayo inaleta wokovu.
That's the repentance that brings salvation.
Zamani nilisikia kulikuwa na makanisa
Before, I heard churches
ambayo mtu alikuwa kitubu anasimama mbele za watu, mimi nimefanya hivi na hivi, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naomba niliyekufanyia hivyo unihurumie, naomba munihurumie, naomba Mungu anihurumie.
that when someone repents, they send before the church, I've done this and that. I've done this and that and that and those. And therefore, I beg you to forgive me. I beg you all to forgive me. I beg God to forgive me.
Na watu wanasema huyu ameokoka.
And then people say, this person has been saved.
Ukiona mtu anatubu
If you see someone repenting
na nafika nyumbani anakuwa na majuto,
and they go home and feel sorrow or sad,
huyo hajaokoka.
that person has not been saved.
Na mbinguni ni watu ambao wamekuwa na wokovu ndio wataingia huko.
Heaven is for people who has received salvation that will enter heaven.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Wakati tunakuwa tumeokoka,
When during the time we're saved,
tunakuwa tunabadilika, tunabadilika kabisa.
we change. We change completely.
Na tukibadilika, kila kitu kinakuwa chenye kuwa na mafanikio mema.
And when we change, everything becomes to be good deeds.
Mtu
A person
ambaye amekuwa na wokovu
who has salvation,
anakuwa anabadilika kabisa.
they change completely.
Tusome hiyo hiyo Isaya
Let's read Isaiah
sura yake ya 57,
59, I mean 57, sorry.
Tunaanza kwa ile mstari wa 10 na mstari wa 10.
We will start on verse 10.
Tuanze pale, nianzie wapi? Tusome, tuanzie pale kwa 10 na mambo yote ni matamu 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 tu, lakini tuanzie
All the good ones.
pale kwa 10 na 14.
Let's start on verse 14.
57, tuanze pale kwa 14.
Chapter 57, verse 14
Nafika pale kwa 15.
to verse 15.
Neno la Mungu inasema hivi: naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifuata roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana atusaidie.
Amen.
Hapa tumesikia maneno ya Mungu yametuambia
Here we heard the word of God told us
namna gani mtu ambaye ameweza kuokoka,
how a person was able to receive salvation.
mtu ambaye ameokoka,
A person who is saved,
neno la Mungu wokovu inamgeuza,
the word of God, salvation changes them.
inageuza moyo wake, na akishageuka Mungu anakaa ndani yake.
It changes their heart. And when after they change, God stays inside them.
Akishakaa ndani yake, huyo anakuwa ni mwana wa Mungu.
And after God stays in them, that person becomes a child of God.
Mungu akikaa ndani yake anakuwa na mafanikio mema.
When God stays inside them, they succeed.
Kila atakachokuwa kikifanya kitakuwa kimebarikiwa.
Everything they do, it will be blessed.
Kila chochote atakapoweza kukigusa kitakuwa kimebarikiwa.
Anything they will touch, it will be blessed.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tuweze kuwa na wokovu, tuokoke.
Therefore, may God help us. That way we can have salvation. So we can be saved.
Tunapookoka tutakuwa na kutubu ambao haina majuto,
When we're saved, it comes with repentance that doesn't bring sorrow.
toba ambao haina majuto.
Repentance that doesn't have sorrow or sad.
Lakini watu wengine akisha kutubu tu, mara nyingine anatoka huko nje anarudilia zile dhambi.
But other people, after they repent, another time they go out and they repeat the same sin over and over.
Mtu huyo hana wokovu.
That person, they don't have salvation.
Mungu wetu atusaidie tuelewe hakika ya kwamba
May God help us. The word of God tells us repentance, good repentance, it doesn't have a sorrow or sadness.
toba nzuri haina majuto. Mtu akiungama dhambi anasubiria mafanikio mema, hahuzunike.
When someone repents, they wait for success. They don't be sad.
Lakini unakutana watu wengine, anapotubu dhambi zake anaanza kuhuzunika, kwa nini nimefanya mambo kama haya?
But you find other people, after they repent their sins, they start to be sad about it. Why think like that?
Nimepata woga,
I'm scared.
nimepata aibu.
I have had shame.
Kwa hiyo mtu ambaye aliyuko katika hali hizo,
That person, anyone who is in that kind of situation,
ni kusema bado hana wokovu kabisa.
they haven't received salvation.
Mungu wetu atusaidie elewe hiyo.
May God help us.
Mungu hujibu kwa kusamehe dhambi zetu.
God doesn't answer to forgive sins.
Utakutana watu ambao
You find people
hawataki kutubu madhambi zao, lakini wanapenda Mungu awajibu.
that do not want to repent their sins, but they want God to answer their prayers.
Ninaomba mtu ambaye unatengenuka na toba nzuri,
I want to ask anyone who has good repentance,
hapa Mungu ataweza kujibu kwa makusudi mazuri,
God will be able to answer you with good
na Mungu wetu atusaidie.
wishes. May God help us.
Ni vizuri
It's good repentance to be decided by God.
Ikiwa hautubu, hauwezi kabisa kuingia mbinguni.
If you don't repent, you cannot enter the kingdom of heaven.
Mtu yeyote yule ambaye hatubu makosa yake,
Anyone who doesn't repent their mistakes,
mtu yeyote yule ambaye hatubu dhambi zake, njia ya mbingu imefungwa kwake.
anyone who doesn't repent their sins, the gate of heaven has been closed from them.
Ni vizuri kama unatamani kwenda mbinguni, njia ya kufika mbinguni ni kutubu dhambi zako kwanza.
It's good if you wish to enter the heaven. The way to arrive there is to repent all your sins.
Tusome kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume
Let's read in the book of Acts,
sura yake ya 17
chapter 17
na mstari wake wa 13 au 30.
and verse 30.
Neno la Mungu linasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana atusaidie.
May God help us.
Kwa maana ameweka siku atakayewahukumu wa ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti na mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu mwenyewe ameagiza watu kutubu makosa yao.
God himself has commanded people to repent their mistakes or sins.
Toba imeamuliwa.
Repentance has been commanded.
Usipotubu hautamuona Mungu.
If you do not repent, you won't see God.
Kuna watu wengine wanafikiria kwamba akishakuwa mkubwa akienda kutubu mbele ya watoto,
Some people think after they become older and go repent before children, maybe the child will disrespect them, or their wife will disrespect them.
labda watoto watamghairi, au mke wake atamghairi, au mama akienda kutubu mbele ya bwana yake, bwana naye anamuuliza ulienda kutubu vitu gani?
Or if the mother goes to repent to their husband, and then they might ask them, what did you go repent?
Sasa mtu anabakia hivyo hivyo tu.
And the person just stays that way.
Lakini toba ambayo inaleta hailete huzuni,
But repentance that doesn't bring sorrow,
hiyo ndiyo Mungu anayotaka.
that is the repentance that God wants.
Mtu anapotubu hana tena mambo ya kuanzia mambo mengine mengine, huyo amekuwa na wokovu.
When someone repents, they don't have to think other thoughts. That person has already received salvation.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Takeni sana kutubu.
Seek to repent.
Watu tutubu dhambi zetu, na hakuna mtu ambaye hajue yale ambayo ameweza kuyakosa.
People to repent our sins. There's nobody that doesn't not know what they have made wrong or did wrong.
Hata Yesu akirudi leo, bado huyatubu yale maneno yako, bado hujatengeneza, hauko ndani ya kweli ya Mungu, umekuwa na shida kali.
Even if Jesus comes back now, before you repent those words, your words, you have not repented. You are not the truth of God. You have a huge problem.
Ni vigumu, tena ni aibu mtu kumaliza miaka na mamiaka unasema wewe ni Mkristo na uhutubu, na wale utubu hauachi.
It's hard and it's a shame a person to spend years and years and say that you're a Christian and you don't repent, and you repent but you don't let go.
Uko naenda wapi?
Where are you going?
Mbingu ni ya mama yako, ni ya baba yako, ni ya nani?
Is heaven your mother's or your father's, or who is it?
Eh?
I'm asking.
Unafikiri utakwenda kumwambia nifungulie, nifungulie?
Do you think you're just going to go and say, open, open?
Au mbingu ni ya binamu yako?
Or do you think it's your in-laws?
Mungu anaagiza.
God commands.
Tena Mungu limeagiza
The word of God has commanded to have a repentance,
kuwa na toba, ufanane na watu wa mbinguni,
to look like godly people,
usijichanganye na uchafu wa dunia.
to not mix yourself with the dirty people in the world.
Hii uchafu wa dunia
This dirt of the world, it will cause us not to enter the kingdom of heaven.
itatutuma tusimuone, tusiingie mbinguni. Usijichanganye, tubu mara moja na ongoka, uwe mkamilifu.
Do not mix yourself. Repent once and then be righteous.
Hapo Mungu atakusaidia.
And then God will help you.
Na wakati hautengeneze maisha yako, wewe utaangamia ndugu yangu,
And when you don't repent, you will fall into hell.
na hutaki uzima wako.
And then you don't want your life.
Mungu wetu atusaidie.
May God help us.
Na tukifanya hiyo, Mungu wetu atakwenda Jibu.
When we do that, God will answer us.
Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi
Jesus came to call sinners
ili waje kwake na kutubu.
so they can come to him and repent.
Unahitaji kutubu.
You need to repent.
Tubu kabisa.
Repent truly.
Mungu wetu atusaidie.
May God help us.
Tukiangalia, tusome kwanza kitabu cha Mathayo sura 9.
Let's look at the book of Matthew chapter 9.
Mathayo 9
Matthew chapter 9
na ule mstari wake wa 13.
on verse 13.
Aha. Nasoma neno la Mungu inasema hivi: lakini